Kwa majina naitwa Mkolo Kimenya, natokea kata ya Segerea, mtaa wa Migombani, nyumba namba 28. Kero yangu mimi ni bili. Bili tunazoletewa katika nyumba yangu hiyo kuna nyumba tatu, lakini bili tunazoletewa ni tofauti na maji tunayotumia. Kwanza mita zinazunguka, yani maji hayatoki lakini mita zinazunguka. Na bili kila mwisho wa mwezi tunaletewa bili. Kama mwisho wa mwezi huu wa sita tumeletewa bili nyumba moja 100,000 na nyumba nyingine 67,000, nyumba nyingine 65,000, lakini maji hayajatoka karibu ya miezi mitatu. Lakini ukienda kuangalia kwenye mita, mita zinazunguka, maji hayatoki. Tatizo ni nini? Tukaenda DAWASCO. Nimeenda DAWASCO, nimeenda juzi tu hapa Alhamisi. Nikaenda pale customer care, nikawaambia shida yangu, wakanisikiliza, wakaniambia basi lipeni hiyo bili. Tukasema hatuwezi kulipa bili kwa sababu maji hayatoki karibu miezi mitatu. Unaona, akasema basi tunawaambia mafundi. Akasema basi mwambieni mafundi waje. Wakanipa namba ya fundi. Wakaniambia chukua namba hii ya fundi utampigia simu. Nikasema sasa unapeaje mimi namba ya simu? Si nyewe fundi anatakiwa atoke hapa kwenu DAWASCO. Ah, huyu fundi ni wa DAWASCO. Sawa. Basi atakuja kesho. Tumesubiria Alhamisi ajaje, Ijumaa ajaje. Jumamosi nikachukua jukumu la kumpigia yule fundi simu. Nimempigia fundi nikasema ulipata malalamiko yetu kutoka ofisi za DAWASCO? Akasema hapana. Unaona? Akasema basi mimi na shida hii na hii, nikamuelezea shida yangu. Akasema nitakuja. Tumemsubiri Jumamosi hajaja. Jumapili hajaja.
Huyo fundi kwa una namba yake?
Ninayo namba yake.
Anaitwa nani?
Sijui jina lake ila namba yake ninayo hapa.
Wewe mpigie hapo, yupo hapa, atakuja hapa. Wewe ukiona simu yako inaita uje mwenyewe hapa mbele.
Naambiwa namba haipatikani.
Ilete hiyo namba. Nani leo?
Namba haipatikani.
Ole, njoo. Hii namba ya mtendaji wako nani? Fundi wako nitajie. Wewe angalia kwenye nani mfumo wa kipesa, itatoka jina tu. Wewe mtumie kama hela, itatoka jina. Anaitwa nani? Omari nani? Unamfahamu? Haya, Omari Bunga, umejikausha, uje mbele hapa. Fundi mita yuko wapi? Omari yuko wapi? Sasa wewe ulikuwa hujui kama ni wewe unahusika? Nakuuliza, mpe maiki.
Mimi ni mmoja kati ya mafundi wa mita,
Nakuuliza swali. Ulikuwa unafahamu kwamba wewe ndio unahusika au ulikuwa ufahamu?
kwa sababu tupo wengi katika kitengo chetu cha mita.
Kwani alokupigia simu ni nani? Hujui kama huyu ulikuwa unatakiwa umhudumie?
Hapana, nilikuwa sijui kama natakiwa ni
Unajua niliyazungumza ndani?
ndio.
Nimeyazungumzaje tulipokuwa kikao cha ndani?
Tunatakiwa tufanye kazi vizuri na kwa ufanisi.
Sasa huyu alikupigia simu ukamwahidi kwenda, umeenda?
Sikumbuki kama alinipigia simu.
Ukumbuki vipi ameipataje namba yako? Kwa sababu naomba unisaidie dadangu, ulizungumza naye hukuzungumza naye?
Nilizungumza naye, nilipiga simu akapokea, nikamuelezea, akasema yeye pale ofisini hajapewa taarifa, lakini akaomba,
Sasa kama ulipigia simu na amekupokelea, alikuambiaje?
akaniambia basi maji yakitoka nijulishe nitakuja. Maji yalipotoka mimi nikampigia simu, nikamwambia maji leo yanatoka, njoo Jumamosi hiyo. Akasema basi nitakuja kabla ya saa 10 nitakuwa nimeshafika, lakini hadi leo sijamuona kuja.
Umejifunza nini?
Hapo nimekosea mkuu, ila naomba radhi dada, naomba unisamehe, nitaishughulikia kesho asubuhi.
Muombe radhi sasa.
Mimi kero yangu ni moja tu au mbili. Kero yangu ya kwanza bili kuzidishiwa, na kero yangu ya pili nililipa bili kuwalipa NUA. Nilivyowalipa bili NUA wakaniambia ile hela haijafika. Nikaenda mpaka ofisini hapo DAWASA, samani DAWASA.
Naona. Nikaenda ofisini kwao, naomba nionane na meneja, wakaniambia kuwa meneja huwezi kuonana naye, andika barua. Nikaandika barua, nikakaa, akasema nenda tutakupigia simu. Baada ya kurudi hawakunipigia simu, nikalipa tena ile bili. Unaona? Baada ya kulipa bili tena kwa mara ya pili, wakaniambia nilipe 15,000 ya kumleta mtu wa kuunga maji. Na wakati huo huo yule anayesoma mita, yule dada anaitwa Nora, mimi nilimwita kumuonyesha na meseji yangu, akasema sisi hiyo hatuitambui. Nikamwambia je, hii namba ni ya nani? Si ndio hii nalipa kila siku? Akasema nenda ofisini, mimi sijui. Hiyo ndio kero yangu.
Nora, Nora uko wapi?
Nilikuwa nataka baada ya hapa wajibu, waziri atajibu, alafu ndio tunaanza swali lingine.
Nora,
Naam, utakuwa umenisaidia sana, alafu nitaanza na wewe.
unaifahamu kesi yake? Haya, umemsaidiaje?
Tunaanza na wewe.
Wewe unasema hahusiki, wewe unafanya kazi wapi?
Mike mwisho.
Asante mheshimiwa.
Nasema unasema hahusiki, wewe unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi DAWASA,
Unahusika na mambo gani?
kuhudumia wateja na kusikiliza malalamiko yao.
Sasa umempa huduma gani?
Bili yake ilishafanyiwa marekebisho kwa sababu alilipia yeye mwenyewe akawa amekosea kwenye simu, sio kama ilikuwa ni upande wetu sisi.
Huna haja ya kutetemeka.
Nilikutana na mama, alinipatia tatizo lake, nikamweleza kwamba mama, kile ambacho nilikikuta nimekisoma kwenye mita ndio hicho nilichokiingiza, hakuna kingine ambacho nilichozidisha katika usomaji, na alichopewa kwenye bili ndio bili ambayo ilitokea baada ya mimi kusoma mita. Nikamwelewesha, lakini niliona mama hakuridhika. Nikamwambia naomba nenda ofisini ili uweze kupatiwa huduma zaidi.
Wewe jukumu lako hakulizika. Wewe ndio unatakiwa umridhishe, unapata huo mshahara kwa ajili ya kumhudumia mteja. Hebu nielezee vizuri mama,
Ni kweli mheshimiwa.
Hapa ilikuwa hapa anachonijibu ni tatizo la kuzidisha bili. Tatizo la kuzidisha bili niliamua kuliacha. Tatizo langu ni moja tu, nililipa bili ya shilingi 40,000. Wakasema kuwa kwao haijafika. Mara ya pili nikatumia namba ile ile nikalipa bili ikafika. Ilivyofika akaniambia nitoe 15,000 kurudishiwa maji. Je, hii shilingi 40,000 yangu ya kwanza iko wapi?
ambapo umelipia kwa namba gani? Una hiyo message? Haya, naomba hiyo message. Haya, mtu wa huduma njoo. Na mtu wa DAWASA hapa mkoa na nini, naomba uje. Ni kweli hii hapa inaonyesha kwamba amelipa 40,000. Imepokelewa kwenye akaunti namba hiyo 90 29 27 13. Hii unaifahamu? Ole, hebu mueleze. Sina lugha nyingine ya kuzungumza. Nataka niwaambie tena, kila mmoja atimize wajibu wake. Na kama kuna mtu anaona mimi natania, basi tupo tu kwenye ziara. Mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Yapo mambo ambayo kama kiongozi waziri ambayo natakiwa nifanye, nitafanya. Tumekuja hapa Masawe anasema bwana, mimi mkinipa pampu maeneo haya yatapata maji. Nimewaelekeza hawa wakailipe hiyo pesa, wao upewe pampu, watu waweze kupata huduma ya maji. Sisi tukija hapa wananchi wakilalamika wanasema sijui nini na nini unatuletea bra bra maneno. Sisi tunatembea na wewe tu, wala hatuna muda tena wa kuzungumza. Umesema unataka pampu, tunakuletea pampu. Haya ndio mambo ya msingi ambayo tunataka tuyafanye. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi niwaombe kila mmoja atimize wajibu wake. Wananchi wa Dar es Salaam wanasegelea, hawataji visingizio. Watu wanachohitaji ni nini? Maji tu. Ni vyema kama unaona una maji machache, bora umwambie sisi tuna maji machache, lakini utapata Jumatatu, utapata Jumanne na Jumatano. Basi hiyo Jumatatu na Jumanne na Jumatano ayapate kweli. Sio mtu anakinga maji saa 9 usiku kama vile anawanga, haiwezekani. Sijui tunaelewana vizuri? Ukweli ni jambo moja zuri sana, linakuweka wapi huru, kuliko kuzungumza lugha ambayo kutekelezeka kwake ni changamoto. Niwaombe sana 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 sana, La msingi ambalo lingine nalisisitiza, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho. Kama haujakwama kesho utakwama kesho kutwa, lakini utakwama tu. Maji hayana ujanja ujanja. Maji, mtu hana maji, mwambie tuna changamoto 1 2 3, muda fulani maji yatatoka, na kweli hayo maji muda yafanyaje? Yatoke, wala hautopata changamoto yoyote. Lakini leo low pressure, mara sijui bomba limepasuka, hapana, hakuna mtu atakayekubali. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tufanye kazi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri katika ile eneo. Eneo lingine ni juu ya swala la bili za maji. Hili naomba nilijibie mwenyewe. Ni haki kwa mwananchi kupata maji, lakini tusisahau mwananchi ana wajibu. Wajibu gani? Wa kulipia bili za maji. Lakini hapa lazima tuelezane kwa nini mwananchi analipia bili za maji. Nataka niwaambie, pamoja na mwananchi kulipia maji, lakini maji kwetu si biashara, maji ni huduma. Niwaombe DAWASA na mamlaka zote za maji nchini, mwananchi ametumia maji 20,000 alipie 20,000. Mwananchi ametumia maji 15,000 alipie 15,000. Sio mwananchi ametumia maji unamwambia alipe 300,000 kama ana kiwanda nyumbani kwake, haiwezekani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Hapa nataka nizungumze, kuna mambo mengine nataka niyazungumze mawili. Jambo la kwanza, msoma mita unapoenda kusoma mita kwa mwananchi lazima umshirikishe. Soma mita unapoenda kusoma maji usikadirie. Usije ukasema huyu mama huyu anatumiaga kwenye 50,000, ngoja nimwekee 70,000. Haiwezekani. Wakati mwingine msoma mita anaweza asifike tu kwenye nyumba akaandika tu 150,000. Asema huyu dada huyu anaongea ongea sana kwenye mkutano, piga 160,000 huyu. Haiwezekani. Nataka niwape salamu za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanasegerea. Hii changamoto tumeiona. Sasa hivi Wizara ya Maji, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kuweka luku ya maji tunatumia kama umeme. Masuala ya kubambikizia mwananchi maji watu wasoma mita, hizo zilipendwa. Dunia ya sasa haiwezekani tuendelee katika mwenendo huo. Tunakupa mita yako ya luku, unanunua maji yako 5,000, unayatumia yameisha, kwani kuna nongwa? Hata kama unamwambia mamsapu fulani huko anakutumia mambo bamba. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wazazi wangu, hili jambo tumelipokea na tumeshafanyia mageuzi, na DAWASA wameshaanza kufunga hizo prepaid mita, kwa maana ya mita za luku. Kwa hiyo niombe hili zoezi liende kwa kasi, lisilete manunguniko yoyote, ili wananchi hawa waweze kupata huduma maji safi na salama.